Bodi ya Swissport Tanzania. Swissport sasa hivi ni Swissport kwa ujumla ni kampuni ambayo ni kubwa kuliko zote duniani kwa upande wa kuhandle cargo, passengers pamoja na hata fueling ya ndege. Na niseme kwamba ni kampuni ambayo naamini kwamba itaendelea kuperform vizuri sana. Lakini kwa Tanzania specifically niseme kwamba nashukuru kwa sababu tunavyoona biashara mwaka huu baada ya COVID kuanza kutokomea kidogo, sijui kama inatokomea au namna gani, lakini biashara kwa mwaka huu imeanza kuwa nzuri sana, na tumshukuru mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba baada ya Royal Tour tumeanza kuona wageni wengi sana wanakuja, hasa kutoka Marekani, lakini kutoka sehemu nyingine za dunia. Nilikuwa juzi kule Arusha kwa mkutano mwingine wa shareholders wa CRDB Bank, na tulikuta kwamba takriban hoteli zote zimejaa na wanatuambia kwamba zimejaa mpaka mwezi wa 8. Kwa hiyo na baadaye zitaendelea kujaa naamini. Kwa hiyo naamini kwamba nashukuru kwamba hiyo inatokea, ni jambo ambalo halijawahi kutokea kwa miaka mingi, licha hata kabla ya COVID zile hoteli kule Arusha zilikuwa hazijai. Lakini sasa hivi zimeanza kujaa kwa sababu naamini ni impact ya Royal Tour, lakini pia ni impact ya mahusiano mazuri yanayojengwa na rais wetu kuhusiana na nchi yetu, na mahusiano haya yanatuletea hasa biashara nzuri. Lakini pia tumeona kwamba wakati wa COVID bado Swissport ilifanya vizuri sana, hasa kwa upande wa cargo. Nataka kusema kwamba kwa mara ya kwanza wanatuambia kwamba cargo inayotoka Tanzania inajaza, yani tumekosa ndege, hakuna ndege za kutosheleza kuchukua mizigo, hususan mizigo ya mboga mboga, maua na his horticultural products. Kwa hiyo naamini kwamba sasa Tanzania tunafunguka, na kule KIA na hivyo hivyo imekuwa kule KIA pia mzigo na ndege nyingine kama Lufthansa na Airwing, Eurowing na yenyewe wameanza kuleta ndege za kubeba mzigo, kwa sababu ina maana export zetu zinakuwa sana. Watu tunasikia tu, lakini ukiona takwimu za mzigo unaochukuliwa wa kilimo cha mboga mboga hizi na kama pilipili na kadhalika unaochukuliwa kupelekwa nje, sasa hivi Tanzania tunakwenda vizuri. Ni mabadiliko makubwa, na mimi nimekuwa kwenye mambo ya kiuchumi muda mrefu, nimekuwa benka muda mrefu, kwa hiyo naelewa tofauti inapojitokeza katika nchi, na sasa hivi nasema kwamba kweli kuna tofauti kubwa. Lakini niseme hivi, tunawashukuru sana uongozi wa Swissport Tanzania unaoongozwa na ndugu yetu Mrisho, Yasini Mrisho. Kusema kweli wamejitahidi sana kwamba kuhakikisha kwamba licha ya ushindani kuwa mkubwa, ushindani in terms of makampuni mengine yaliyosajiliwa hapa kushughulika na ndege, mizigo pamoja na abiria wanaokuja kwa ndege, makampuni yameongezeka, yako kama 4 hivi, lakini bado Swissport Tanzania imekuweza kuonyesha ufanisi mkubwa katika kutekeleza biashara hii, na bado tukawa tuna dominate kwenye hili soko. Kwa hiyo bado tuna takriban zaidi ya asilimia 90 ya soko la huduma kwa ndege zinazoingia Tanzania. Naamini tutaendelea kuwa vile. Na mimi leo hii nimegombea kuingia kubaki kwenye bodi. Kama nitaendelea kubaki, naamini kwamba tutaendelea kufanya vizuri, kwa sababu najivunia kwamba mimi ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine naelewa mambo mengi sana, sio tu kuhusu ndege, lakini naelewa mambo mengi sana ya kiuchumi na ya kiuendeshaji na ya kiuongozi. Kwa hiyo naamini tutakuwepo vizuri na tutaendelea kuisaidia hii kampuni iweze kukaa sawa. Lakini cha ziada kabisa, na niseme zaidi, niseme kwamba pamoja mwaka huu tumepata faida ya bilioni 2.1, na ndio sababu tukaweza kutoa bilioni 1 na milioni 73 kwa wanahisa wetu, ambapo ina maana kwamba ina translate kwamba ukigawanya kwa namba ya hisa tulizonazo, kila hisa inapata shilingi 29.8. Ni baada ya kipindi hiki cha COVID ambacho kweli kampuni zote zinazoshughulika na ndege zilifanya hasara duniani, sio hapa kwetu, zilifanya hasara. Lakini mwaka huu Swissport imeweza kutoka na faida hiyo, na mimi naamini kwamba tukiangalia mahesabu yanavyoendelea kwenye miezi hii minne ya mwanzo wa 2022, nataka niwahakikishie wanahisa kwamba mwakani tutakuja hapa kifua jemu tukifurahia gawio kubwa pengine mara mbili au mara tatu ya hili tunalozungumza sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru kwamba tumeona na naamini kama tulivyoona, nasema miezi hii minne, lakini unajua miezi inayoleta hasa tija inayoleta faida kubwa kwenye mashirika haya ni wakati wa kipindi cha utalii ambacho ndio kimeanza mwezi huu wa 5 kuendelea mpaka mwezi wa 8. Naamini kwamba tutaona faida nzuri na wanahisa watafurahia sana. Lakini cha msingi ni kwamba uchumi wetu unaimarika. Unajua takriban asilimia 20 za foreign exchange earnings, hizo 25 za foreign exchange earnings, fedha za kigeni za nchi hii zinatokana na utalii. Na sehemu hiyo Swissport Tanzania ina facilitate kwa sababu ndio inaweza kupandisha abiria kwenye ndege, kushusha mizigo inayokuja na kadhalika. Kwa hiyo nashukuru kwamba kweli tuko vizuri na hii kampuni ni nzuri na nimefurahi sana kuwa mwanahisa wa kampuni hiyo. Asanteni sana.
Ambayo kwa wingi kabisa wanahisa wameyapitisha, lakini vile vile ilikuwa ni kutoa gawio kwa wanahisa na wanahisa wamepitisha kwa pamoja gawiwo la shilingi jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 73, ambayo kimsingi kila mwanahisa atapewa gawio la shilingi 29.8 kwa share anayomiliki. Lakini vile vile kuna uchaguzi wa wakurugenzi wa wajumbe wa bodi, ambayo uchaguzi huo sasa hivi unaendelea, na ni matumaini yetu kwamba tutapata wajumbe wapya ya bodi, kwa sababu bodi yetu inaundwa na wajumbe watano, ambao wajumbe watatu wanawakilisha kampuni mama ya Swissport International na wajumbe wawili wanawakilisha wanahisa wa Kitanzania. Kwa hiyo leo tunachagua wajumbe wengine wawili ambao wanawakilisha wanahisa wa Tanzania, na tunaamini baada ya mkutano tutawatambua wajumbe hao ni kina nani.
Labda pengine kwa gawio hili lililopitishwa ni pungufu ama ni ongezeko ya asilimia ngapi ya ile gawio ambayo lilitolewa kwa mwaka 2020?
Kwa kifupi ni kwamba mwaka 2020 hatukutoa gawio kwa sababu kampuni ilipata hasara ya shilingi bilioni 2.5. Kama wote mnavyotambua, mwaka 2020 biashara iliteteleka kwa sababu ya janga la corona, na kama mnatambua biashara ya anga iliyumba kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunachoona leo tunaona ni matokeo mazuri kwa sababu kampuni imetoka kwenye kupata hasara ya shilingi bilioni 2.5 na kwa mwaka 2021 tumepata faida ya shilingi bilioni 2.1 na tumekuwa na uwezo wa kutoa gawio kwa wanahisa.
Na pengine tutarajie lini gawio hili kuanza kuingia kwenye mifuko ya wanahisa?
Kulingana na tangazo ambalo tutalitoa, gawio litaanza kuingia kwenye mfuko wa wanahisa tarehe 5 Julai mwaka 2022, ndio siku ambayo gawio litaanza kulipwa kwa wanahisa.
Na ipi ni mikakati yenu sasa kwa mwaka 2022 ili muweze kuongeza sehemu ya faida ambayo kutoka hiyo bilioni 2.1 ambayo imepatikana kwa mwaka 2021?
Kikubwa ni kuendelea kuweka mikakati. Gawio linatokana na faida ambayo kampuni inaipata. Kwa kikubwa ni kuendelea kuweka mikakati ambayo itawezesha kampuni kupata faida kubwa kila mwaka. Na nipende kusema tukiangalia matarajio ya kampuni kwa mwaka 2022, tunaona matarajio ni mazuri. Sasa hivi tuko mwezi wa 5, tumebakisha miezi 7 mwaka kwisha. Tunaona matarajio ni mazuri na tunaamini gawio litaongezeka kwa mwaka 2020.
Kwa kutukumbusha, sasa hivi hisa moja inauzwa kwa shilingi ngapi kwenye soko la upili?
Hisa moja ya Swissport sasa hivi inauzwa kwa shilingi 1000.
Shukrani.
Asante.
Majina lako tena kwa mara
Naitwa Mrisho Yasini, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Swissport Tanzania PLC. Alright, asante.